Habari, naitwa Teacher Mengi. Karibu sana, naitwa Teacher Mengi, nafundisha English course, nafundisha Kiingereza cha kuongea. Leo nina vitenzi ambavyo nataka kukufundisha ambavyo wazungu wenyewe wanaviongea. Cha kwanza ni tear, cha pili ni rip, cha tatu ni cut. Lakini leo nataka tutumie vitenzi hivi kwa kutumia preposition of. Preposition of inavyotumika katika vitenzi ambavyo nimekutajia hapo awali. Tear, rip pamoja na cut. Tear au rip manake ni kuchana. Unaposema tear, kuchana, rip manake kuchana. Cut nadhani tunajua manake kukata. Lakini leo tunataka tuangalie utavitumiaje ukitumia na preposition of. Tear nimesema kuchana. Kuchana kuko kwa aina mbili. Unapochana, kwa mfano hii ni karatasi yetu. Ninaposema I'm ripping au I'm tearing, kwa maana nachana lakini sijaigawanyisha. Hapo ndio naruhusiwa kusema I'm ripping na chana au I'm tearing na chana. Lakini ninapochana kwa kuigawanyisha nasema I'm ripping off, kwa maana hiki kipande na hiki kipande. Hapa ndiyo I'm ripping off. Tumetumia preposition of kuonyesha kuchana, kugawanyisha kipande huku na kipande huku. Ila kuchana bila kugawanyisha ikibaki umumu tunasema ripping kawaida bila kutumia off. Sijui tumeelewana vizuri. Tunakuja mfano wa kukata. Kukata tunasema cut, lakini wakati mwingine tunatumia cut off. Cut off ni kukata kwa kutenganisha, lakini cut ni kukata kwa kawaida. Kwa mfano hata mkono, hata karatasi au mkono wako, huu ndo mkono wangu. Nimechukua panga au mtu kachukua panga akakat, akakata. Umeelewa vizuri? Kwa maana kukata hajagawanyisha mkono, huyu amekata kawaida. Lakini amekata kipande kimekwenda huku, kipande kimekwenda huku, huyu amecut off. Sawa eh? Amecut off my mkono wangu. Sisi tumeelewana vizuri hapo. My hand au tunaweza kusema my arm, tutajua hapo jinsi Kiingereza kinavyotumika. Sasa hii ni karatasi yetu, tunaonyesha jinsi ya kukata. Kwa hiyo unapokata hivi hujatenganisha, hapo tunasema I'm cutting. Tumeelewana vizuri? I'm cutting kwa maana nimekata, lakini kipande vyote viko pamoja, lakini nimeonyesha nimekata, I'm cutting. Lakini ninapokata kukimaliza kabisa, kipande kikawa huku, kipande kiko huku, kwa maana hapo ndo unasema I'm cutting off. Kwa hiyo katika sentence zako unaweza ukasema I'm cutting the paper off au I'm cutting off the paper. Na pia unaweza kusema au rip, unaweza kusema I'm ripping the paper off au I'm ripping off the paper. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Napatikana katika YouTube, andika Elimu Kiganjani, utaona video zangu na masomo yangu. Fuatilia masomo yangu, naitwa Teacher Mengi, Elimu Kiganjani. Karibu sana katika vipindi vyangu. Asante sana.